Tafakari.
Mzee mmoja anafanya kazi serikalini, alikuja kustafu, na baada ya kustafu serikali ikampatia kiinua mgongo, golden handshake. Akawashauri vijana wake au watoto wake, akaambia, wanangu, mimi sasa hivi narudi kijijini, nimeshamaliza kazi mjini hapa, nataka kwenda kujenga nyumba yangu, nikae nilime, ningoje wakati wangu. Watoto wakamwambia, baba, mambo ya kijijini imepitwa na wakati, mambo ni mjini, tununue nyumba mjini. Baba akawaambia, wanangu, pesa nilizopewa mimi ni kidogo mno, hazitoshi kununua nyumba, wacheni nirudi nikatengeze nyumba ya mabati. Maskini mzee. Lakini wapi, watoto mashayatin wakamchocha baba mpaka baba akaingia katika muamala wa RiBa. Baba akachukua pesa akaenda akajenga nyumba sehemu moja katika mtaa wa Nairobi hapa, akakaa miaka 2 anasimamia ujenzi. Ramadhani mbili zimempata mzee maskini, yuko katika site anasimamia nyumba, fundi asiibe msumari, asiibe mbao, mpaka sala tarawehi inampita, yeye yuko anasimamia nyumba yake. Ya salam! Baada ya nyumba kuisha, anapewa funguo zake, anafanya hafla, watu waje waone nyumba ikifunguliwa rasmi. Anatoa speech, anatoa khutba, anaeleza marafiki zake wale waliofanya kazi, hii ni bidii yangu, nyumba iko nyuma yake. Alijikwaa na jiwe akaporomoka kwa nyuma, akapasuka katika kisogo chake, akapelekwa Kenyatta Hospital. Baada ya wiki moja mzee akafariki dunia. Hajaingia ndani ya nyumba, hajaenjoy ile nyumba, na hisabu inamngoja yaum alqiyama. Namwomba Mwenyezi Mungu amsahilishie. Anangojewa na Allah muamala wa RiBa, na hajaenjoy, hajaingia kwenye ile nyumba. Ndio nakwambieni ndugu zangu, tuishi kama wageni, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ish fi dunya kaannaka gharib au abiru sabil, kuwa mpita njia katika hii dunia. Sio lazima uwe na nyumba, sio lazima uwe na gari.